Yes bwana, karibu kwenye Euga wa michezo. Tuko hapa town jijini Dar es Salaam, katikati ya jiji Posta. Niko na D0SA Traore, Mdigo mwenye nongwa. Baba kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Safi.
Mama naenda.
Mungu mwema.
Jasusi kama jasusi.
Yes.
Bwana, inasemekana wewe ndo jasusi bwana ambaye unapika stori zote za Ally Kamwe. Swaiba wako?
Ally Kamwe.
Au sio rafiki yako?
Ally Kamwe ni msemaji wangu.
Sio rafiki yako?
Lakini pia ni mtu ambaye tunazungumza kidogo.
Unakiri kwamba ni jasusi?
Usitaki kunigombanisha na watu wa Simba. Watu wa Simba wamevurugwa. Ukiwaaminisha kwamba mimi ni jasusi watakuja kukata miguu hii.
Kuna Albadili inakuja.
Albadili nimesikia. Nimesikia Albadili inakuja, lakini kiukweli ni jambo ambalo halina weledi. Unajua Jonas, tufikie hatua tuambizane ukweli. Yaani leo Shabani Mpira Pesa, Mikoi Kisugu, GB 64, Save Simba, Pasi Milioni, Daudi Kawea na mtu mmoja nani mwenyekiti wa kamati ya Rombaya pale alikuwepo. Ni rafiki zangu sana najua wale. Lakini kwenye hilo wamekosea.
Kuitisha dua?
Wamekosea.
Wamekosea wapi?
Wamekosea. Yes. Jonas, hawa wote niliowataja 100% wanajua sababu nini ni ya Simba kuharibikiwa.
Hawajui, ndio maana wameitisha dua kwa ajili ya kupiga maneno.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi, wanajua. Yaani leo ukimfuata Mikoi, nieleze tatizo la Simba anajua. Ukimfuata Shabani Mpira Pesa, tatizo la Simba anajua.
Sasa nini hasa dhumuni ya dua yao?
Uoga. Uoga.
Wanaogopa?
Uoga.
Wanaogopa nini?
Yaani wameona tuweke mfumo wa dua kuweka kwenye kivuli. Mimi nimezungumza na Shabani sana.
Shabani Mpira Pesa. Swaiba yako.
Nimezungumza naye sana. Na amenihakikishia tatizo sio hilo.
Tatizo ni nini?
Jonas, watu wa Simba, baadhi ya mashabiki wanaamini sosi ya Simba kuharibikiwa ni Mangungu.
Wao wanaamini.
Wao wanaamini.
Wao wanaamini nini?
Na ile Albadiri ile wanataka kwenda kuisoma. Akili yao yote ipo kwa mwenyekiti.
Kwa maana wanataka wamnyoshe mwenyekiti.
Haki ya Mungu vile.
Chuma kutoka kilo.
Haki ya Mungu vile. Lakini mimi nimewaambia sifa za mwenyekiti mimi nazijua. Haingiliki. Haingiliki.
Yaani ile dua ambayo anaiandaa sasa hivi kupiga Albadili sijui na nini, kuchinja ng'ombe sijui mbuzi, kumbe lengo ni mwenyekiti.
Nimemsikia Mikoi anasema wameitisha mashehe wa kila mkoa.
Wanatoka pande zote nne.
Mashariki, magharibi, kusini. Lakini ule ni uongo. Tatizo la Simba linajulikana. Jonas, Shabani ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa. Kama akiamua kuwa shahidi atamsaidia mwenyekiti.
Akiamua
kuwa shahidi atamsaidia mwenyekiti na atawasaidia wana Simba.
Tatizo ni nini?
Ukitaka kuamini tatizo sahihi la Simba, msikilize aliyekuwa kocha wa Simba. Kamsikilize. Si yule kocha wa Simba?
Pantev.
Aliyekuwa kocha wa Simba.
Pantev.
Yes. Ameweka wazi.
Watu wanasema Julio ana chuki binafsi.
Sio kweli.
Ule ndio uhalisia.
Sio kweli. Mimi nina uhakika na nina ushahidi. Mwenyekiti wa klabu anakutana na wenye vitu wa matawi wote na makatibu. Kuzungumza nao kila mechi yenye umuhimu. Na mwenyekiti anatoa 300 300.
We, 300,000 kwa kila mwenyekiti.
Maana nikasema kama Shabani akiamua kuwa mstari wa mbele kwenye hili ataisaidia Simba.
Kwa Shabani anachukua afu bado anamzunguka mwenyekiti. Ndio unavyomaanisha. Umesema kwenye kila mechi muhimu mwenyekiti anawaita wenye viti wa matawi na makatibu wao. Mwenyekiti Mangungu anawaita.
Wewe umesema mwenyekiti Mangungu. Mimi nakwambia mwenyekiti anawaita.
Sasa mwenyekiti wa Simba si Mangungu? Huko na mwingine.
Na anatoa 300 300.
Kumbe hii dua ni ya kuzuga.
Kuzuga tu.
Kwa hiyo anamzunguka mwenyekiti.
Kuzuga tu. Ndio maana nakwambia dua hii mimi siamini.
Na dua hii haiendi kumzuru mtu yoyote zaidi ya wale wenyewe wanaenda kuisoma.
Wewe. Wewe Dosa.
Kabla ya mechi mimi nilikuwa na ule shabiki wa Karume, nilikuwa naye sehemu tukazungumza sana wakati kwa tunakula biriani yetu.
Jibia.
Si umeona vizuri? Akaniambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Kumbe wana Simba Dosa matatizo wanayajua.
Wanayajua.
Sasa nini kinawasibu?
Waoga.
Kusema ukweli.
Waoga, lakini waambie wana Simba, mpaka Dosa kapewa jina la Traore sio jambo dogo.
Kombozi.
Halikuwa jambo jepesi. Halikuwa kabisa jambo jepesi. Wakiungana, wakiamua kusema ukweli, Simba inarudi kwenye hadhi yake.
Kumbe huenda kuna mwingine pia huwa anawanyamazisha waendelee kuwa hivyo walivyo.
Yes.
Wanazungukana.
Mimi nao ushahidi.
Eh?
Mimi nao.
Tufinye tonge kidogo.
Mwenyekiti kashawapigia simu zaidi ya mainfluencer wanne wa Simba.
Anawaambia nini?
Hadi nyinyi pia mnanisaliti. Wakanusha hili.
Wataje.
Ni wataje?
Kisugu.
Wewe ndio umetaja, lakini sitaki kuwataja kwa majina.
Tunajaribu kupiga bobi shinani. Jibia.
Sijui.
Ashausha
Lakini mimi nina uhakika na hilo jambo. Na wao wenyewe wakisikia ile watajua kwamba Dosi kweli amejua hili jambo.
Wanazungukana.
Wanazungukana tu. Yaani leo hawa mainfluencer hawajui umuhimu wa Mangungu. Jonas, kama sio wewe, kama wewe sio Simba, yupo rafiki yako wa Simba.
Fabiano.
Si umeona vizuri, yupo. Anajua sababu za Simba kuharibikiwa. Simba mwenyekiti ni mmoja. Mwenyekiti ni huyu ambaye anatoa wawakilishi watano.
mmoja
Kule kwenye bodi anatoa wawakilishi wangapi? 8. Ukijumlisha wanakuwa kama 13.
13. Wote ni wajumbe wa bodi.
Wote ni viongozi wa Simba. Ina maana hawa wote wanaongozwa na akili na Mangungu?
Hapana. Kumbe tatizo sio
Tajiri.
Tajiri gani?
Tajiri tatizo.
Yale yale ya Julio.
Tatizo tajiri. Na mimi nakwambia very exclusive kabisa. Kuna taasisi kubwa kwenye nchi imekuja na vipingamizi maalum kumuondoa tajiri.
Acha. Tajiri ang'oke.
Inshallah.
Kumbe tatizo la Simba Dosa kwa mujibu wa haya ni Mohamed Dewji.
Nimesema tajiri.
Tajiri wa Simba ni Mohamed Dewji.
Mimi nimesema tajiri.
Tajiri wa Simba Mohamed Dewji.
Mimi nimesema Mimi nimesema tajiri.
rais wa heshima Dosa. Yale yale ya Julio.
Ndio maana nakwambia hivi, Julio ameamua kujivisha mabomu. Julio hatopata watu kwa sababu watu wanaamini tajiri akiondoka Simba itaanguka. Wanaamini hilo. Lakini taasisi ya Simba ni kubwa. Tajiri akiondoka na kuja tajiri mwingine, maisha yanakwenda mbele. Kuliko haya yanaendelea, mashabiki kumtukana Mangungu, kumdhihaki Mangungu. Na Mangungu anafanya kazi kubwa.
Mashabiki hawaioni hiyo Dosa.
Hawaioni lakini wanajua. Kwa hiyo mimi nikwambie Jonas, shida kubwa ya Simba ni kule kwenye bodi.
Shida ya Simba ni bodi.
Ni kule kwenye bodi.
Bodi upande wa mwekezaji.
Kule kwenye bodi.
Upande wa mwekezaji.
Kule kwenye bodi.
Kwenye bodi kwa unajua kuna wajumbe upande wa mwenyekiti na wajumbe upande wa mwekezaji. Wapi sasa uko kwenye bodi upande upi ambao una shida zaidi?
Nimesema hivi, kule kwenye upande wa bodi.
Bodi upande wa mwekezaji au mwenyekiti? Sasa hii nataka tuiweke sawa kwa faida ya wanasoka. Unajua wewe ni mtu wa mpira Dosa, ndio maana akakuita Dosa Traore. Wewe umenyooka, huna makando kando. Watu wanatamani wafahamu upande upi sasa ambao una shida, ili kama tunajenga basi tuwasaidie wale ambao wanatusikiliza sasa hivi na kututazama.
Kama wana Simba wanataka kujenga, wamsikilize Julio na wamwamini.
Wamwamini Julio.
Yes.
Watu wanaamini Simba itatetereka.
Haitetereki. Simba ilishakuwepo kabla ya tajiri. Na Simba ilishafanya vizuri kabla ya tajiri. Kwa hiyo Simba ili wawe sawa, Wamsikilize vizuri kabisa Julio. Amezungumza kwa uchungu kwa sababu yule anaijua Simba in and out. Na mapambano yake makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo kama wana Simba wakimwamini Julio, wakimsikiliza, Simba itarudi kwenye usawa. Hey.
Na Dosa, kwa muktadha huo tunaweza tukasema kwamba tatizo la Simba ni wana Simba wenyewe.
Yes.
Wanajing'ata kwa wanajipuliza.
Na mimi ndio maana nawaambia sana ma-influencer wa Simba. Kama mmeamua kuipambania Simba, semeni ukweli.
Kama wameamua kuipambania.
Waseme ukweli, wawe wazi tu kabisa kwamba shida yetu ni hii. Naomba tufanyiwe hivi. Kuliko kuzunguka kusema tunaenda kusoma Albadiri. Simba Albadiri ya ngapi wanasoma?
Nyingi sana.
Albadiri ya mwisho wewe ulikuwepo. Albadiri ya mwisho Jonas wewe ulikuwepo. Ili mzuru nani? Albadiri inaenda kusomwa na GB. Albadiri inaenda kusomwa na Kisugu.
Ilipigwa bunju pale. Tari ile.
Albadiri inaenda kusomwa na Kisugu.
Kisugu salishiriki.
Haiwezi kakamata Albadiri hiyo. Albadiri inahitaji watu waliokuwa wazuoni kweli kweli.
Wanazuoni. Wazee wa vitabu.
Kwa hiyo M15 waambie wana Simba, usiwafiche. Shida ya Simba sio kwa Mangungu. Shida ya Simba ni kule juu. Kimaanisha kwenye bodi. Na hili lichukue. Mangungu yuko pale Simba na ataendelea kuwa Simba. Na kwa mkakati nilousikia, Mangungu anaenda kuwa mwenyekiti wa bodi.
Mkakati uliousikia Dosa.
Mangungu anaenda kuwa mwenyekiti wa bodi.
Dosa Traore.
Mangungu anakuwa mwenyekiti wa bodi.
Simba itakuwa imenyoka. Dosa, unahisi ni rahisi?
Inawezekana.
Maamuzi magumu yanahitaji.
Inawezekana. Inawezekana. Tajiri kaekewa kila vipingamizi lakini bado anavikubali kubali. Ila kwa niliyoyasikia kuna pingamizi kubwa zaidi linakuja, tajiri anaondoka.
Yaani ile pingamizi unajua kabisa huyu atoboe.
Ila toboe anaondoka.
Mnafurahi Simba mambo za fuliali huko Dosa.
Mimi niko tofauti kidogo kwa sababu mimi naamini
Ndio.
mgonjwa akiwa ni adui yako, hata kama ni adui yako, lakini anapofikia kwenye hali mbaya unahitaji kumwombea dua.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nawaombea dua wakae sawa.
Wakae sawa. Lakini wakikaa sawa Dosa, kazi mnayo.
Sio kwa leo. Sio kwa leo.
Sio leo lakini.
Sio leo wala kesho.
Kama hali yao bado ni mbaya.
Sana.
Na enjoy wanapoteseka.
Aisee. Hiyo angeangalia kwenye Simba. Nimemsikiliza rafiki yangu si aitwa Manandi sijui Mnandi huko.
Mnandi.
Anamuomba mama wasaidie. Sasa naomba mama, nyinyi mko zaidi ya mashabiki milioni, mnashindwa kuchukua hatua.
Sasa hatua gani wachukue Dosa?
Jonas, kama wanaona jambo ni baya na jambo baya linaondoshwa kwa mambo mawili.
Kwenye mkutano
Linaondoshwa kwa maneno, linaondoshwa na mkono.
Maneno na mkono.
Na mkono.
Basi.
Mdomo ukishindwa, tumia mkono kuondoa jambo baya.
Unamaanisha wapigane? Unachonganisha. Wamuondoe tajiri kwa viganja.
Wape pole sana watani zangu, wape pole.
Wanateseka.
Wape pole sana.
Hivi mashabiki wa Simba sasa tuwaone mjini.
Hawawezi wakatokea. Hawawezi wakatokea. Ninavyofahamu. Mimi juzi nimekaa na kakaangu yule. Kakaangu mjui? Nasema kakaangu.
Hali yake
Mbaya, mbaya, mbaya. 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 Na inaweza ikamchukua wiki nzima asizungumze na vyombo vya habari.
Kwa hiki kinachoendelea.
Akija kuongea atazungumza mambo ya Albadiri. Na Albadiri wanaenda kuisoma. Nisikilize mimi. Haimpati hata sisimizi.
Wanafanyia kini macho.
Kini macho tu.
Shehe akija pale.
Wale wanachotakiwa kufanya wajiorganize, waende kwenye ofisi husika waambie tuachie timu yetu basi.
Yaani waandamane mpaka kule.
Waseme tuachie timu yetu basi.
Wapige jezi, skafu, filimbi,
Na skafu na bendera ya Tanzania.
Mpaka kwa tajiri. Mpaka kwa tajiri.
Sisema kwa tajiri, nimesema mpaka kule wamwambie tuachie timu yetu.
Ndio huyo?
Tajiri. Wewe shida yako na lazima nimtaje tajiri.
Watu wanataka wafahamu.
Watu hawatajwi sasa hivi. Ukitajwa tunapigwa waya njoo.
Unaogopa kwenda kule?
Ah, mimi kule kwa familia yangu. Familia yangu.
Unaogopa utapigiwa simu. Dosa yetu bosi thibitisho.
Si umesema hao wanamjua. Kwa hiyo tusimtaje mtu, tuseme tu kwa tajiri mambo yameisha. Yes.
Kwa Simba maskini ya Mungu jahazi sasa linazama.
Ni kweli, ni kweli. Kama wasipokaa pamoja, wasipokubaliana, Simba tunaisahau. Simba tunaisahau.
Juzi wametoka kuchezea kipigo maskini ya Mungu.
Na hilo ndio jambo linalowachanganya zaidi.
Yaani mambo magumu bado na matokeo hawapati.
Na matokeo hayapati. Unajua kipindi kile Simba anapigwa mechi mbili za CAF Champions League, lakini uongozi uko sawa. Wanaelewana, wachezaji wanafanya vizuri. Sio sasa.
Sasa hivi zofu hali.
Hatari. Viongozi hawaelewani, wachezaji hawaelewani, mpaka huku changanyikeni hawaelewani.
Na kijiweni huko hawatokei.
Watatokea wapi?
Wamekimbia.
Sio mchezo.
Bwana Dosa, moja kati ya stori kubwa ambayo imeendelea kuteka hisia za watu hapo jana bwana ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Engineer Hersi Said aliongoza mafunzo katika mkutano mkuu wa FIFA ambao umefanyika kule Qatar katika jiji la Doha. Ni heshima kiasi gani, lakini watu wanasema kwamba kwa nini engineer asije akatatua mgogoro unaoendelea ndani ya Simba?
Ni heshima kwake. Ni heshima kwa wana Yanga wote. Lakini pia ni heshima kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua Jonas, jambo unaweza ukaliona ni la kawaida sana kwa sababu sio lako. Lakini kiukweli kile anachokipitia Engineer Hersi kila mtu anatamani kukipitia. Mimi naamini viongozi wa Simba akili zao hazilali kwa kumfikiria ule jamaa. Wanahaha sana. Wanaweza wakasema yule mtu anajipendekeza, anapenda kujionyesha. Lakini for sure yule jamaa ukimwangalia tu kwenye uso wake ni brain imelala. Hatari kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa heshima kujitengezea mwenyewe, familia yake, lakini sisi kama wana Yanga pia tunajivunia sana kubwa. Lakini mwambie engineer. Mwambie engineer.
Mwambie mimi nimwambie.
Tutumie lugha gani hapa?
Mwambie wewe. Tumia neno bwana na kuomba engineer.
Engineer, rais wa klabu.
Rais wa Young Africans.
Ah, Jonas bwana, unapenda sana kuwazungumzia matajiri. Unajua muda wote tunaweza ikatokea dodo. Moja ambalo mimi nalimuomba kutoka kwake ni kufika kule kwenye ibada anaweza kuzifanya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Engineer Hersi amekuta utani wa jadi unaendelea kwenye nchi yetu. Amekuta utani wa jadi unaendelea kwenye vilabu vyetu. Asifurahishwe na migogoro inayoendelea ndani ya Simba. Asifurahishwe na migogoro inayoendelea ndani ya Simba. Mamlaka anayo na nafasi anayo. Na mimi niwaambie wana Simba, Mungu akitaka mtu kumpa hakuletea tabarua. Engineer amepewa na Mungu. Wamtumie.
Wamuombe wasaidie.
Wamuombe. Sikashapewa.
Sasa unahisi ni rahisi?
Inawezekana. Kama akienda kuwasaidia FIFA, Simba nani? Simba wanachotakiwa kukifanya ni kujishusha. Kwenda kuzungumza na engineer aone ni namna gani anaweza akaseto mipango ya Simba. Mimi narudia tena kukwambia.
Yaani hasimu wake ndo akamsaidia kutatua matatizo.
Sio hasimu wetu, yule ni mtani.
Ni hasimu kwenye uga wa michezo.
Yule ni mtani wetu kwenye uga wa mchezo.
Sasa hivi ina maana sio mshindani wako.
Ndio maana nika tunazungumza kwa lengo la kumuomba engineer aende akalimalize lile jambo.
Tatizo linaloendelea Simba.
Linaloendelea Simba. Simba sio Simba tena. Sio ile Simba ambayo sio kwa tunaijua. Tukikaa pembeni tunasema this is Simba brother, sio.
Siku hizi imekuwa
Simba tu. Kwa hiyo yeye ana mamlaka na ana nafasi hiyo kwenda kutatua ile migogoro. Asisikilizwe. Najua kuna wazee wanamshauri achana nao watu wa Simba.
Waendelee.
Achana nao watu wagombane. Lakini sio M15 leo Simba akiondoka nani atakuwa mtani wetu? Leo Simba ukivurugana nani atakuwa mpinzani wetu? Leo Simba akiondoka kwenye ligi aidha kwa ubora kwa kushuka daraja, nani atakuwa mshauri wetu? Na nani atakuwa kivutio chetu, indicator yetu?
Sababu mimi bado naamini Simba ina alama kubwa kwenye bara la Afrika. Bado naamini Simba ni kioo cha mpira wetu wa Tanzania. Tuisaidie. Leo ukimsikiza shabiki wa Simba analia. Ukiwasikiza wazee wa Simba wanalia. Ni kwa sababu wamekosa mlezi.
Sasa mwaka unalia.
Nasikitika kwa wanachopitia Simba.
Ah, okay, tuendelee.
Unataka kusemaje?
Eh? Ah, nimeona unaongea kwa hisia ambako una machozi ya kulengalenga.
Si mtani wangu anapotea.
Ndio unaumia.
Au nataka niseme tutaokota wapi?
Tuendelee.
Ah, Jonas unapenda sana mambo.
Mimi nimeona nikwambie.
Nimeongea kwa hisia.
Mpaka machozi yanakulengalenga.
Naonea huruma. Brother, mimi ile siku namsikia shabiki wa Simba anasema yuko wapi Mangungu? Kama kuna sehemu kuna bomu nende nikaripuke naye. Wewe umesikiaje? Hivi kama baba yako Mangungu ungejisikiaje?
Nimeisikia. Naumia sana.
Lazima umie. Kwa hiyo mimi nimuombe engineer kwa mamlaka aliyokuwa nayo na nafasi aliyokuwa nayo, anaweza akaboresha utani wetu wa jadi wa Simba na Yanga. Mimi najivunia sana Simba kuwepo ligi kuu.
Na enjoy.
Mimi najivunia sana Simba kuwepo kwenye ushindani wa ligi kuu na kombe la Afrika. Kwa sababu Simba amechangia kwa kiasi kikubwa sisi Yanga kufika pale tulipofika.
Kweli.
Mwambie engineer akawasaidie,
Awaokoe.
akawaokoe. Jahazi la zama lile.
Anaenda Kombo.
Jahazi la zama lile.
Lakini kuna namna mnafurahishwa eh? Unaumia huko unafurahi.
Sasa mambo mawili lazima akae pamoja, huzuni na furaha.
Unachanganya.
Hakuna mwana Yanga yoyote ambaye anatamani Simba endelee hivi ilivyokuwa. Na ukimuona huyo hajui mpira, hajui utani wa jadi. Ligi yetu imekuwa kwa sababu Yanga na Simba.
Yeah.
Leo Simba anapopitia mazito kama haya na yakimdidimiza zaidi, tutakuwa wapi sisi? Kwa muombe engineer. Na mimi ni muombe engineer aende akawasaidie Simba.
Akawatatue matatizo.
Akitoka Doha apitie Umra aje Simba moja kwa moja aende akazungumze nao.
Akitoka apita aje
Doha, Umra, Simba moja kwa moja.
Lakini Simba wenyewe kila akiambiwa waende kujifunza kwa kile ambacho Yanga amekipitia na amefaulu vipi, hawataki.
Nani kakataa?
Mara kadhaa wanashauriwa, lakini hatuoni hatua zote zikichukuliwa.
Hao wanaosema ni mashabiki ambao wamekalia kwenye utani na uhasama. Lakini yeye engineer anajua benefit ambayo Simba ameitoa kwenye mpira wetu. Anajua mchango ambao Simba umechagiza sisi Yanga kuwa pale tulipofika.
Yanga amefika hapo kwa sababu ya Simba.
Sisi kwa tukicheza CAF Champions League, hatua wetu ni hizi za awali au makundi. Kabla engineer kuwepo pale, mara ya mwisho umecheza kombe la shirikisho group stage, nafikiri tukapata alama moja. Na udezi angalia tunavyoshaini.
Mnatamba.
Na kipindisho kwa Simba anafanya nini?
Fanya vizuri.
Kwa hiyo utakataa kusema Simba alikuwa anafanya vizuri?
Unakubaliana.
Jonas, muombe engineer akawasaidie Simba.
Bwana engineer, tunakuomba wasaidie Simba. Haya ni maneno ambayo Dosa amenielekeza nizungumze, na nafikiri Watanzania wamesikia na engineer amesikia. Neno moja kwa engineer.
Mungu ampe maisha marefu. Mungu ampe maisha marefu. Na ikimpendeza zile ibada za umra anazozifanya na mimi pia natamani kuzifanya. Asante sana.
Uende.
Niende.
Inshallah.
Inshallah.